Karibuni tena ndugu zangu watazamaji wa channel yetu pendwa. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kuwapa elimu ya ugonjwa wa homa za matumbo ama kwa jina la alamu typhoid. Ugonjwa wa typhoid ni ugonjwa ambao unasumbua wafugaji wengi sana, unapelekea mpaka wafugaji wadogo kukata tamaa, mwisho wa siku kuacha katika sekta hii ya ufugaji. Ugonjwa huu umekuwa ukiwatesa wafugaji wadogo ambao wanataka kuingia kwenye ufugaji huu, kwa sababu ugonjwa huu umekuwa ukiingia bandani, umekuwa ni ugonjwa ambao ni sugu na umekuwa ni ugonjwa ambao hautoki bandani kwa mapema. Hivyo basi leo hii naomba fuatilia sawa video hii na pia usiache kushare kwa wengine. Usisahau kucomment pamoja na kulike pamoja na kusubscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video nyingi zinazokuwa tunarusha mtandaoni. Na dalili ya kwanza ambayo inaweza kusababisha au unaweza ukagundua bandani kwako kwamba kuku wako tayari washapata na infection ya hii homa za matumbo ama typhoid ni kwamba utamkuta kuku wako ana joto kali zaidi. Hiyo ni moja ya dalili ya kwanza. Tunatambua kwamba kuku yoyote au ndege ana nyuzi joto 40 ndani ya mwili wake. So kwamba ukija kugundua kwamba nyuzi joto tayari zimebadilika, nyuzi joto zimeshaongezeka zaidi ya nyuzi joto ambazo zinafahamika katika mwili wake, utambue basi kwamba tayari kuku wako atakuwa ni mwathirika wa ugonjwa. Je, utagunduaje kwamba kuku ana nyuzi joto zaidi? Ukimshika kuku utamwona ana joto kali sana, kwa kwamba kuku wangu huyu tayari anaumwa. Kwa hiyo nyuzi joto 40, nyuzi joto 39, nyuzi joto 42 ni nyuzi joto ambazo ziko sawa kabisa kwa mwili wa joto wa kuku. Ukiona imezidi zaidi ya nyuzi joto 42, 43, imefika labda 45 na 7 mpaka 50, basi gundua kwamba kuku wako tayari ni mwathirika aidha wa ugonjwa huu wa typhoid ama magonjwa mengineyo. Sasa kitachokufanya ugundue kwamba ni typhoid ni kuendelea kuangalia dalili zifuatazo. Dalili ya pili, utamwona kuku wako anakunya kinyesi kilaini ambacho kinyesi hicho kina mchanganyiko wa rangi ya njano pamoja na rangi ya kijani. Ukiona rangi hizo zinatokea kwenye kinyesi cha kuku, basi tambua ya kwamba kuku wako huyo tayari ni mwathirika. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Kuendelea kukagua taratibu zingine za dalili za ugonjwa huu, and then ukija kuianisha utagundua kwamba tayari kuku wako ni mwathirika wa ugonjwa huu wa homa za matumbo. Pia sana sana ugonjwa huu unashambulia vifaranga wadogo sana, vifaranga wenye chini ya umri ya wiki 1 mpaka wiki 2. Ugonjwa huu unakuwa unawatesa sana na huwa unawaua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu miili yao wenyewe kama ilivyo inakuwa haina kinga za mwili zilizokuwa imara ambazo zitaweza kumsaidia kuku huyu asiweze kushambuliwa na maradhi. Kwa hiyo kama udhaifu wa kinga zao za mwili ni sababu, basi ugonjwa huu ukiingia utawaua vifaranga kwa wingi sana. Sababu nyingine ni kwamba utaona kuku wako wamezubaa. Sawa, utaona kuku wamezubaa bandani. Pia unaweza ukawaona kuku wako na wawekea chakula, hawana ile appetite ya kula, hawana hamu ya kula, yani wamepoteza kabisa hamu ya chakula, wamepoteza hamu ya kunywa maji, hawali wala hawanywi maji. Pia kwa kuku watagaji utaona kabisa wanapunguza kiasi kikubwa sana cha utagaji. Tuashumu kama mathalan kwa siku ulikuwa una uwezo wa kuokota mayai tray 10, basi ugonjwa wa typhoid ukiingia bandani utaokota mayai tray 5, tray 4 mpaka tray 3. Ukichunguza huwezi ukagundua tatizo, ila shida kubwa typhoid imeingia bandani kwako. Pia jambo lingine ambalo litakushtua na kugundua dalili ya typhoid kwamba imeingia bandani, utakuta tu kuku anakufa ghafla. Sawa, Mathalan umeingia bandani Umewapa chakula, umeona wamechangamka kama hivi, and then ukitoka ukija kurudi tena bandani mchana, kuku ghafla unakuta wamedondoka wawili, watatu, wanne. Hiyo pia ni moja ya sababu unaweza kugundua kwamba ugonjwa wa typhoid umeingia bandani. Pia vifo vya kuku vinaweza kufikia mpaka 20% bandani kwako ugonjwa huu wa typhoid unapokuwa umeingia bandani. Sababu nyingine ambayo pia unaweza kugundua ugonjwa wa typhoid umeingia bandani kwako, hapa tunakuja kutazama kuku wanaotaga. Kuku wanaotaga utawaona kabisa tayari kwa sasa mayai yao yanakuwa sio magumu. Asilimia kubwa ya mayai yanakuwa ni laini. Hapa naomba tuzingatie, ukichukua zile hatua za awali zote ukaziwianisha na ukaja ukagundua tena mayai ni malaini, basi hapo ni rahisi kabisa kuweza kutambua ya kwamba ugonjwa wa typhoid ushaingia bandani kwako. Kwa hiyo kwa kuwianisha taarifa hizo zote na hizo dalili zote, ni moja ya dalili ambazo zinakujumuisha kwamba ugonjwa huu wa typhoid tayari ushaleta madhara katika banda lako. Kwa hiyo basi, ndugu mfugaji, ningependa kukueleza kwamba dawa zifuatazo ni dawa ambazo zitakusaidia kuweza kukinga pamoja na kutibu kabisa ugonjwa huu bandani. Maana kama awali nilivyosema, ugonjwa wa typhoid ni ugonjwa wa bakteria na unatibika kabisa. Dawa ambazo zinaweza kutibu ugonjwa huu ni dawa ambazo ndani yake zina mchanganyiko wa OTC na dawa zenye amoxicillin na dimoxicillin. Ila kwenye OTC inategemea na ugonjwa wa kuku. Tuashumu kwamba ugonjwa wa kuku ndio unaanza. Ugonjwa wa kuku ukiwa unaanza bandani, hauwezi ukaanza na OTC 50. Sawa eh? OTC 50 inatumika kama high dose, manake kuku tayari wako tired sana. Ila kama dalili za awali ndio unaanza bandani, tunaweza tukaanza na OTC ndogo kama OTC 20, sawa, 30, kwa kuendelea kupanda kulingana na ugonjwa. Pia aina za dawa ambazo zinatibu ugonjwa huu kuna Dimoxilin, Tyropharm na Tyrodox ni baadhi ya dawa ambazo zinaweza zikatumika kutibu magonjwa haya. Kinga katika ugonjwa huu wa homa za matumbo ama typhoid, kwa sana tunaambiwa kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Ni kweli kabisa, aidha ukianza kuwakinga kuku wako utaweza kusolve hela nyingi sana na kusolve gharama za matumizi ya madawa. Kinga hapa tunashauriwa na wataalamu, vyombo vya chakula viwe visafi kabisa muda wote, mabanda yetu yawe masafi kabisa. Sawa, ukijitahidi katika kuzingatia utaweza kusolve matatizo mengi. Pia katika swala la kinga tunashauriwa pindi tu tunapoona kuku wagonjwa wametokea bandani, tunashauriwa kuwatenga. Kuku wagonjwa wote hawahitajiki kuwapo pamoja na kuku wazima. Kwa hiyo ni lazima mfugaji katika ujenzi wa mabanda yako, kama navyosisitiza mara kwa mara, utenge banda la wagonjwa na banda la kuku wazima. Kwa hiyo utakapoona tu dalili za ugonjwa wote, lazima uwatenge wale kuku wagonjwa ili wasiweze kuendelea kueneza ugonjwa bandani. Pia tukizungumzia juu ya kinga, tunashauriwa kwamba na wataalamu, usipende kuruhusu wageni mara kwa mara bandani kwako. Usipende kuruhusu kila mtu aingie na kuingiza kuku wageni bandani pasipo kuwatenga pembeni, kuwatreat kwanza, kuwatibu, wakae poa, warecover, uwachanje, kisha ndo uwachanganye na kuku wenyeji. Ukifanya hivyo utaweza kukinga banda lako na ugonjwa wa typhoid pamoja na ugonjwa wa mafua. Ndugu mfugaji, ufugaji ni jambo zuri ukiwa makini, na pia ufugaji ni kitu kibaya usipokuwa makini. Namaanisha usipokuwa makini na kufuata taratibu za ufugaji, kitakachokuja kutokea ni hasara kubwa sana ambayo hutoweza kusimulia. Kwa hiyo tukiwa makini tutaweza kufuga kwa faida na kufuga kwa biashara. Asanteni sana. Naomba ndugu yangu usisahau kusubscribe hapo chini, usisahau kubonyeza alama ya like na pia kucomment chochote kile hapo chini, ili kama hujaelewa au lasha una somo lolote ambalo unahitaji Tuje kuwapa kuwaelimisha. Usisahau kutuandikia hapo chini. Mimi kama memba wa HATIKUKU tutajitahidi pamoja na benchi letu la ufundi kufanya hivyo. Naam. Pia na kuomba uzingatie kanuni za afya za ufugaji wa kuku ili uweze kufanikiwa kimaendeleo na kiufugaji. Vijana wenzangu, napenda kuwasihi hapa, jiajiri mwenyewe, utapata maendeleo, hutokosa hela yako.